Yani wa 11 kwa bi mkubwa wangu kule.
Mm.
Kwenda kwa bi mkubwa nikamsalimia, namuuliza Mohamed Bunju yupo mama? Akanambia yupo ndani, kalala leo sijamuona kutoka kabisa. Nikaenda kule gonga, namsikia anaitikia, nikafungua mlango namkuta kweli kakaa ndani. Kalala, kaamka, kavuta sana maunga yake, kakaa naangalia TV. Vipi man Kajole? Nikamwambia poa ndugu yangu. Bwana mimi nimekuchimbukia leo. Nakuaje? Na yule Warda kanambia leo nikuchimbukie, ni lazima twende Mitchells Plain. Anambia bwana man Kajole, ujue mimi sijisikii fresh.
Fresh.
Mi leo naona naumwa si. Na tangu nije South Africa mi sijaugua kama hivi.
Mm. Ya umo.
Lakini naona hii kama homa fulani imenishika. Ujue leo mi sijakwenda hata na mining bag kule ninakopiga kazi leo sijakwenda. Nikaambia sasa inakuwaje? Akaambia tumpigie simu. Katoa kisuswadu kile, kapigiwa simu Warda.
Mm.
Abdul, nikamwambia yes Warda. Warda, you know bwana Mohammed is sick today. Mohammed is sick, yeah. So what is going to happen? Nikamwambia I don't know what you're going to say, Abdul. Warda. Anaambia Abdul, you can leave Mohammed. You can come in, you can come in.
Mm.
Nikamwambia okay. Bwana namwambia Bunju, unasikia huyo anaposema? Anambia bwana Man Kajole, wewe utajua wewe bwana mtu wako wewe.
Mm.
Nikamwambia haya poa bwana. Basi Babu Seif mimi nikatoka nikavuka reli, nikavuka Tambo Square ile.
Mm.
Nikaenda Nyanga Junction, nikapigia simu. Pigia simu mpaka wanakuja pale imeshakuwa saa 1 kasoro usiku Babu Seif. Maana kule sisi tumetoka kama saa 11.
Mm.
Nimekaa naye pale mpaka kuongea na Bunju imekwenda saa moja moja kasoro ndo anakuja wale jamaa. Basi mimi nikaingia ndani ya gari. Katoka nao mpaka Mitchells Plain Babu Seif. Na ukikaa barabarani Babu Seif wanatembea suma siara.
Eh bwana.
Kenda nao mpaka kule. Kufika tunamkuta yule Warda yuko nje. Anambia Abdul, you know why? All this week we already do our mission. So if we miss in this weekend, I think we're going to miss a lot. So me, I don't want to miss Abdul. And today we're going with the only one car, Abdul. We don't go with the two car today.
Mm.
Nikamwambia okay. Tumekaa watu wanne sasa. Yaani ndugu zake wawili na mimi hapa kwa watu wanne. Nikamwambia and then you know what Abdul, we don't go far away. Lenda here, we're going lenda here.
Mm.
Na lenda here ni kule kwenye duka letu jingine kule la yule Shaki.
Mm.
Basi nao tukatoka kwake saa moja moja ile mpaka saa moja na kitu mbili kasoro. Na sehemu tukawa tunazunguka sana mtaani pale. Naona Babu Seif, mara wamekwenda hivi, wamezunguka hivi.
Mm. Mm.
Mimi sielewi nini.
Mm.
Kumbe kuna sehemu kuna ground Babu Seif, alafu kuna kama duka hivi limekaa, liko katikati peke yake.
Mm.
Yaani nyumba za huku wanakuja pale, nyumba za kule wanakuja pale, yani katika kile kitongoji, yani pale ndo kama kwenye soko lao.
Center
Basi kale gari imezunguka, imezunguka tena ikaja ikakaa sehemu tuko ndani kimya. Basi ilipofika saa tatu tatu tu.
usiku.
Na sehemu tumezunguka sana mpaka kuna sehemu kenda tukakaa. Kufika saa tatu tatu tunamuona kuna jamaa huyo kaja tata tata kavuka barabara kaja kagonga kwenye kioo kaka akafunguliwa kioo akaongea na yule Warda.
Mm. Mm.
Wakaongea wenyewe Kiafrikaans akamuelewa huyo akaondoka. Basi vile alivyoondoka tu yule kama dakika 10 yule chara akawasha gari ile.
Akaondoka. Mm.
Tukaenda tukazunguka sehemu.
Same.
Na ile tulivyozunguka tumezunguka nyuma ya ile ile mall ile.
Mm.
Ina sehemu ina maduka kuoka mikate, keki, nini.
Mm.
Umeona Babu Seif? Basi kwenda tukazunguka kwa upande ule tukawa tumekaa tunaangalia pale kwenye ile bakery. Yaani tulikaa saa tatu tatu ile mpaka saa 4 mara kuna kuja gari BMW Dolphin. Piu, mpaka pale. Kuja tu yule Warda kuiona na maana mwambia Chara, Chara, See? Is him my bro man? Is that a cock man? Kweli anashuka mshikaji anakwenda kule kenye bakery. Kushuka ule mshikaji kwenda kwenye bakery, yule Warda ananiambia mimi, Abdul, let's go man. You and me. Basi akashuka yeye faster. Kushuka yeye faster, mimi yeye anashuka na yule anaenda kwenye gari, si tukashuka huku tukaenda, yeye anaenda bakery, si tukashuka tukaenda kwenye gari.
Kwenye gari.
Kwenda kwenye gari mimi kuchungulia ndani hivi.
Mm.
Namkuta Sister Du kakaa kwenye kiti cha kushoto.
Mm.
Yule Warda kumchungulia kumkuta mwanamke, angalia nyuma hakuna kitu.
Mm.
Basi kama ile gari sasa ilikuwa imetuziba kwamba yule anayetoka kule bakery hatuoni sisi Babu Sefu.
Mm.
Yaani kama watu wameinama hivyo wanaangalia kwenye gari.
Kwenye gari.
Na yule Warda alipomchungulia hivi akawa anaongea naye Kiafrikaans kama anamzuga.
Mwanamzoa.
Basi yule jamaa vile anatokea tu kule Babu Sefu.
Mm.
Yule Warda akatokea mbele ya ile gari. Yaani anashuka kidato cha kwanza cha pili pale pale anamtandika nne.
Ah. Risasi.
Kamtandika nne Babu Sefu hivi hivi namuona.
Bwa bwa.
Baba, baba, baba. Watu mle ndani ya ile duka lile wakavuta milango ile.
Wakaona hapa pashaingia ruba.
Sasa ile tunazunguka hivi tunarudi hivi, yule Warda yani kama alikuwa atakamisi yule mwanamke.
Mm.
Yule atakamisi, mimi nikamgusa tena Warda nikamuuliza vipi huyu? Warda kurudi kumchungulia tena, alimpa hii.
Moja tu.
Saka upande hivi kwenye kioo, alimpa hii moja tu.
Ah.
Bwa!
Ya kichwa. Ubongo wote lazima ufumuke hapo.
Karudia. Yaani kaenda kalalia kioo hivi, kalalia kioo. Wadau tukarudi, akaingia nyuma ndani ya gari na mimi nyuma. Oh, tukaondoka. Moto mpaka kwao. Babu Sefu, hakuna kitu watu wanachokiogopa South Africa kama ushahidi. Ndio maana mtu akipigwa risasi vile, yani watu wengine pia wanageuka, yani hawataki yule anayepiga risasi amuone kwamba yule kaniona na mimi nimemwangalia hivi sura kwa sura.
Mm. Naweza kuua.
Yani ukiona hivi si umeshamuona, huyu keshaniangalia mimi sura kwa sura, kesho atakuja mahakamani. Ndio mkuta mtu yani wakipigwa mtu risasi watu wanageuka, hao wanaenda zao. Hata kama alikuwa anakuja huku anageuka, anarudi.
Hana habari yani.
Yaani anapoteza kabisa, unaambiwa.
Kwa Tanzania sisi ndo tunaenda.
Unaambiwa basi pale gari ikatolewa moto Babu Sefu. Watu yule ndugu yake wa kwanza alokaa hapa kwenye kiti, yeye katoa bunduki anaangalia nyuma tu.
Mm.
Gari inakwenda huku lakini anaangalia,
Nyuma.
yani hajiamini, anajua labda nyuma naweza kuwa tunafuatwa na gari. Yani mimi Babu Sefu nimekaa kule nyuma mwenyewe nimeshika kichwa yani
Mm. Mm.
naona da, huyu mwanamke huyu mwanamke mbwa. Alafu kumwangalia Babu Sefu mzuri, najua nikamuona Warda kweli mbwa huyu.
Mm. Mm.
Mbwa paka home kwao. Fika home kwao nikaingia ndani, kuingia ndani ile gari ikachukuliwa, sijui ikapelekwa yule mjomba mwingine yule, akaitwa mtu mwingine na simu ndo akaja akaniondoa mimi pale na gari nyingine. Tena alikuwa kama akachanganyikiwa yule Warda pale alipoondoa. Mimi niliondoka hakunigea chochote, yani kama akaingiwa na mchanganyo fulani hivi. Mimi nikaingia ndani ya gari, yule akawasha, huyo akaja akaniacha mining bag.
Mm.
Nikamrudia Bunju, nikampitia tena, nikarudi pale kwa Bunju. Anambia bwana Kajole vipi? Saa 4 hiyo na kwenda 5 kasoro.
Mm.
Anambia vipi man Kajole? Nikamwambia da, mjomba Bunju bwana. Leo hii tena tukio jingine hilo.
Mm.
Tumekwenda kuwapiga watu katikati ya duka la keki barabarani. Anambia barabarani, nikamwambia sio kwenye nyumba, anambia sio kwenye nyumba Bunju. Anambia yule mwanamke nuksi. Mani Kajole yule umejuana naye vipi? Nikamwambia mani Bunju yule nimeanza kumjua mumewe.
Mm.
Wewe vipi umetumia bunduki? Nikamwambia mimi sijatumia hata risasi moja. Na bunduki nilikuwa nayo mimi sasa Babu Sefu ya Mr. Lee.
Sikurudi nyumbani kule.
Mm.
Kaniteremsha njiani, bunduki nilotoka nayo mimi ni ya Mr. Lee. Anambia sasa Manikadiole ingekuwa vipi ungeitumia? Nikamwambia ingekuwa vipi ningejuaje? Ingetokea chochote mimi ningetumia tu. Nikamwambia Manikadiole, hii bunduki ya Mr. Lee usipende kutembea nayo ndugu yangu. Nikamwambia sasa kama hivi inatokea inakuwaje? Anambia Manikadiole usipende kutembea nayo kabisa hii bunduki.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi nakuacha mwana Bunjuale. Sasa anambia bwana Manikadiole mimi niache ndugu yangu nipumzike. Yaani hapa nimekunywa dawa lakini bado najisikia obvious.
Mm.
Nikamwambia poa ndugu yangu. Basi Babu Sefu pale nilipotoka pale nje ile saa 5 sasa usiku ndo naondoka ile gugu letu. Babu Sefu hiyo gugu hiyo South Africa kipindi hiyo hiyo saa 5 usiku Babu Sefu ukitoka kama hiyo gugu letu unakwenda sehemu, wewe mwanaume original.
Wewe mwanaume lazima ukabwe.
Toka ta natoka ta ta ta. Ninaingia NYA 7 nateremka kwenye reli navuka reli.
Mm.
Nimeshakutana na majita zaidi ya watano hivi na nafuatana nao hivi.
Mm.
Lakini ile Babu Sefu anavyoona alivyojikoki alafu mikono iko ndani ya koti, au sio? Wenyewe wanajua huu mwamba ana chuma. Alafu koti langu sasa nilikuwa nimelitoboa kwa ajili ya ile bunduki inapokaa inakuwa imening'inia vizuri.
Vizuri. Mm.
Navaga koti langu la jinsi nilikuwa nimelitoboa ule mfuko.
Mm.
Manake mpaka kutoa huku inakuwa ngumu, lakini katika mikono ya koti ukiinua tu mikono imetoka, lakini uanze kujipapasa hivi inakuwa muda umekwisha.
Yao muda umeisha.
Basi naambia vile ninavyotembea napita ile Sara Estate ile yote nakutana na watu. Lakini vile nikikutana nao tunasema mimi huyu siwakimbii wala nini hao watu wawili.
Mm.
Basi unaona wenyewe wanapisha, wanakaa upande mmoja. Maanake South Africa mkimtanulia mtu njia hivi kosa Babu Sefu.
Mm.
Yani haitakiwi mumtanulie hivi mtu. Yani mtu akija msimpitishe katikati. Mpe, yani nyinyi wawili mnaotembea pamoja mbane upande mmoja ili yapi?
Ah.
Lakini mkishamtanulia hivi na maana kama mnataka kumtia kwenye nyavu. Sasa kama ana bunduki hapo anato.
Mm.
Sasa vile ninavyokuja hivi na vile nilivyokuwa wangu wangu wenyewe wanaona da huyu cha dogi huyu.
Anatoa.
Unakaa kando juu. Na siangalie nyuma. Yaani nikishampita mtu mimi siangalii tena nyuma.
Wewe mbele tu.
Mimi naangalia mbele tu. Naomba mpaka nafika kwa Nguomu pale kwa Mr. Lee saa 5:30.
Usiku.
Basi ilibidi mimi sikugonga kengele, ilibidi mimi niliruka tu kikuta tata nikaingia ndani.
Mm.
Panda kikuta tap nikaingia ndani. Mr. Lee pia kuona yani mimi napita nje ya madirisha yake, mimi namuona kakaa sitting room anasoma Qur'an.
Qurani.
Lakini Mungu akumfanya ile jicho lake kugeuka upande wangu.
Mm.
Basi huo nikapita mpaka ndani. Kwenda ndani Babu Sefu nimekaa nimetulia kule ndani mwenyewe peke yangu.
Mm.
Naona huku ninapokwenda na ya maisha ya South Africa na kwenda wapi Babu Sefu.
Mm.
Basi siku ya Jumatatu imeamka. Mr. Lee anambia, Abdul, what the time you coming? Nikamwambia, I'm coming this morning. Coming this morning? Yeah. Who opened the door for you? Nikamwambia, Anna opened the door to me. Akanambia, okay, I'm going to ask Anna. Nikamwambia, okay, you can ask Anna. Kumbe mimi yule Anna pia, yani yeye kaja asubuhi, mimi niko macho uwani, nimemfungulia mimi mlango.
Mm. Mlango.
Nikasema da. Basi Mungu alichojalia yule Mr. Lee wala hakumuuliza yule Anna.
Mm.
Akanambia, Abdul, let's go work. Tukatoka zetu kenda zetu petrol station.
Mm.
Kule Babu Sefu nikaa nimekaa sasa peke yangu najiuliza,
Mm.
Hili tukio la pili mimi na huyu
Mwanamke.
mwanamke, nitakuja kweli kupata nafasi ya kuongea naye?
Mm.
Ngojea tuombe Mungu. Basi niko kule kule akapiga simu kwa Mr. Lee.
Mm.
Mr. Lee akaniita, Abdul, is your phone? Me, I think this is your woman, Abdul. Nikamwambia, no, she's not my woman.
No, Abdul, you don't want to tell me. She's your woman. Nikamwambia no.